Kwa Kiingereza amendment, kwa kutumia kifungu cha 251 edition ya mwaka 2023, kifungu cha 251 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kifungu cha 251 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya makosa ya mwenendo wa makosa ya jinai kinasema kwamba hati ya mashtaka itabadilishwa wakati wowote wakati kesi inasikilizwa, during the trial stage. Na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwenye kesi za uhujumu uchumi, kabla mkurugenzi wa mashtaka hajatoa kibali kesi hizo zisikilizwe kwenye mahakama hiyo, sio mahakama yenye uwezo wa kusikiliza kesi, haina mamlaka ya kusikiliza kesi. Kwa hiyo mahakama ya Kisutu kama investigative court, yani court of inquiry, mahakama ya uchunguzi kwenye hizi hata. Na ili muamini wa Tanzania kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu inapokuwa kwenye uchunguzi wa kesi yoyote ya jinai haina mamlaka ya kubadilisha hati ya mashtaka, kifungu cha 251 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinasema ikiwa hati ya mashtaka itabadilishwa wakati wa usikilizwaji wa kesi, basi mshtakiwa au washtakiwa watatakiwa kusomewa hati hiyo mpya, na baada ya hapo wakiri au wakane mashtaka yanao wakabili. The plea of the accused person has to be recorded once the charge is amended. Na kama hati ya mashtaka, hati mpya ya mashtaka itakapofanyiwa mabadiliko, amendment, na mshtakiwa asiposomewa au asipokiri au yapo maamuzi kadhaa ya mahakama ya rufani ambayo yamewahi kutoa msimamo huo wa kisheria kwamba hati ya mashtaka ikibadilishwa. Ninao mwenendo wa kesi ya uhujumu uchumi namba 30853 ya mwaka 2024 kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam. Hakuna mahala popote kwenye mwenendo huu ambao una kurasa 55, hakuna mahala popote kwenye mwenendo huu wa mashtaka, mwenendo huu wa kesi, washtakiwa wamekiri kosa. Kwa hiyo kama hawajakiri kosa na hati ya mashtaka iliyoko mahakamani ni hati ambayo imebadilishwa, yani the amended charge, wapime waone kama kweli hapa kuna utu kwenye haya yanayofanyika. Wendy William Ishengoma na wenzake wanashikiliwa kinyume cha sheria sasa hivi. Sasa kutokana na mapungufu hayo niliyoyataja ya kwamba hati ya mashtaka iliyopo mahakamani sasa hivi inatokana na mabadiliko yaliyofanywa chini ya kifungu cha 251 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, lakini ipo kinyume na kifungu cha 251 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai. Tulipoona kuna hayo mapungufu, tukaamua kuchukua hatua kwenda Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kuiomba Mahakama Kuu ya Tanzania kwa kutumia kifungu cha 394 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iweze kuitisha mwenendo wote wa kesi ya uhujumu uchumi namba 30853 ya mwaka 2024 iliyokuwa mbele ya Mheshimiwa Aaron Lyamuya ili kuona usahihi wake na uhalali wake kisheria. Tulipofika Mahakama Kuu, kesi yetu ilisajiliwa kama maombi madogo ya jinai namba 15305 ya mwaka 2025 mbele ya Mheshimiwa Jaji BK Philip. Tunaiomba mahakama iite kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Wendy William Ishengoma na wenzake ili iangalie kama ni halali.
Kwa sababu anazozijua jaji mwenyewe Philip, anazozijua yeye, kwa sababu sio sababu za kisheria. Licha ya kesi hiyo, maombi hayo kupelekwa chini ya hati ya dharura, na tunafahamu kwamba kesi yoyote inapopelekwa mahakamani kwa hati ya dharura, mahakama huwa inaacha shughuli zake zote, inashughulika na udharura wa hiyo kesi ili kuto kuchelewesha haki, kwa sababu pengine unaweza ukaja kuisikiliza hiyo kesi mwakani, alafu ule udharura ukawa haupo tena. Kwa hiyo yule mtu anakuwa hajatendewa haki. Jaji Philip Butamo hajatenda haki kwenye shauri letu. Kesi imesajiliwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2025. Jaji Philip Butamo licha ya kuwa anatufokea mahakamani na kutuongelesha kwa ukali, hajawahi kuisikiliza hiyo kesi. Na kesi ya maombi yoyote ya jinai huwa inasikilizwa siku moja tu. Tangu tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2025 mpaka leo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025 ni takribani miezi mitatu. Hakuna kesi ya maombi ambayo inapelekwa Mahakama Kuu isisikilizwe kwa miezi mitatu. Sasa kichekesho sasa alichokifanya jana Jaji Philip Butamo wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Tumekwenda mahakamani, waleta maombi wote akiwepo Wendy William Ishengoma na wenzake watatu ambao wako gerezani Segerea, walikuwepo mbele ya mahakama, na mjibu maombi ambaye ni jamhuri alileta mawakili wa serikali wawili. Sisi tukiwa tumesheheni vitabu na sheria mbalimbali kwa ajili ya kuiambia mahakama inapaswa kufuta kesi iliyopo Kisutu inayomkabili Wendy Ishengoma. Jaji kwa hiari yake mwenyewe na kinyume cha sheria kaiahirisha kesi, alafu kaipanga isikilizwe kwa njia ya maandishi. Hakuna huo utaratibu dunia nzima, haupo huo utaratibu wa hivyo. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu Jaji Masaju, kama Mheshimiwa Jaji Philip Butamo ataendelea kufanya hivyo anavyofanya mahakamani, watu wataacha kuiamini mahakama. Mahakama sio mali binafsi ya jaji ya kuamua anavyotaka yeye. Mahakama ya Tanzania imeundwa chini ya ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa madhumuni ya kutoa haki kwa watu. Huyu jaji awe anaacha kufokea watu. Hakuna mtu ambaye anakwenda pale mahakamani kwamba ni mwanae, awe anawafokea fokea tu watu. Huyu mama unayemuona hapa ni bibi huyu, kaachiwa mtoto mdogo miezi 6. Mtoto huyu tangu jana hajanyonya. Huyu mtoto ana miezi 6, tangu jana hajanyonya, kwa uzembe tu unaofanywa na majaji na mahakimu. Mahakama ambayo haiwezi kutenda haki haistahili kuitwa mahakama. Jaji Philip Butamo anaiahirisha kesi jana, wakati pande zote mbili ziko tayari kusikiliza kesi. Anasema yuko bize, ana kesi nyingi. Yuko bize, ana kesi nyingi. Kwa hiyo kesi hii ifanywe kwa njia ya maandishi, itaisha mwezi wa 10 mwishoni huko. Hili jambo halikubaliki. Moja kati ya sifa za mahakama duniani ni kuhakikisha zinatoa haki kwa wakati. Haiwezekani mtu ameshtakiwa kwa kosa kubwa kabisa la utakatishaji fedha lisilokuwa na dhamana, analeta maombi yake Mahakama Kuu ambayo ni kimbilio la haki, anaiomba Mahakama Kuu imsikilize, kwa miezi mitatu inakataa kumsikiliza. Na kisingizio anachokisema jaji yuko busy. Sasa sisi tumeamua tutaifuta ile kesi kwa Jaji Butamo kwa sababu tunajua hawezi kutenda haki. Kuna kanuni inasema hivi, justice delayed is justice denied. Haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Kesi imepelekwa chini ya hati ya dharura. Wanajua waleta maombi kwa nini walipeleka kesi kwa hati ya dharura. Kuna watoto wadogo hawa. Huyu kazaliwa jela, huyu mtoto mdogo ana miezi 6. Kesi ya magumashi ya kubumba. Ndugu zangu wa Tanzania, ukiona kesi yoyote magumashi magumashi mengi, ujanja ujanja mwingi, chenga chenga nyingi, hakuna lolote hapo, ni ubabaishaji tu. Lakini Kilichonisukuma niongee na ninyi leo ni nini sasa? Kwa siku za hivi karibuni polisi wameanzisha mtindo wa kuwa wanakwenda mahakamani kuvamia watu, kukamata watu, kupiga watu na mahakama inakaa kimya. Kuna wakili mwenzangu juzi kapigwa mahakamani, Deogratias Manyila kapigwa. Na nashukuru Mungu chama cha mawakili wa Tanganyika wameshachukua hatua, wametoa tamko. Polisi ikaanzishwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 147. Jeshi la polisi.
HTVC Intelligent Camera is specially designed for 24-hour real-time surveillance, which is capable to detect targets, either human or vehicle. HD daylight camera can give a wide searching range and image feature collection. Using advanced thermal imaging detectors with clear imaging, easy to conceal. Free from influencing by outside lighting during operation, and this machine possesses wide power range, which easy to connect and operate, and also to ensure convenient in control.
Polisi watakapokiuka sheria, watu hawawezi kuwaheshimu polisi. Mahakama itakapoikiuka sheria, watu hawawezi kuiheshimu mahakama. Sasa jana tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Jaji Philip Butamo Kasuka Philip ndo anaitwa hivyo. Jaji Butamo Kasuka Philip ikamuita Wendy William Ishengoma na wenzake watatu walioko gereza la Segerea waje kwa ajili ya kusikiliza kesi yao ya maombi. Tukiwa katikati ya viunga vya Mahakama Kuu tunapandisha ngazi kwenda kwa jaji, kesi imeitwa. Wakatokea askari wawili, askari polisi, mwanamke na mwanaume. Wakasema wao wanatoka kitengo cha polisi, kitengo cha FCU kipo pale Kamata, kinashughulika na masuala ya utakatishaji fedha. Wametumwa na bosi wao anaitwa kamishna msaidizi wa polisi ACP Happiness Liza, waje wamkamate Wendy William mahakamani, waje wamkamate. Na wakaenda mbali, wakawa wameshika fotokopi ya kinachoitwa amri ya mahakama ya kumkamata Wendy kwa kuwa nje, kwa kuruka dhamana. Mimi nikawaambia askari wale kwa heshima zote kabisa, jifunzeni kuwa na adabu. Mwacheni Wendy aende akasikilize kesi yake kwa jaji, akaitikie wito. Akimaliza, kama mnamhitaji kumkamata, mtamkamata huko mbele ya safari. Kwa nini mnapenda kufanya kazi kwa kuvizia vizia watu, kukomoa komoa watu? Wale wakasema sisi tunamkamata, na huko kwa jaji haendi. Kamishna msaidizi wa polisi Happiness Liza ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nilipokuwa makao makuu ya upelelezi. Kwa hiyo tunafahamiana kitambo sana na namba yake ya simu ninayo. Nikampigia simu nikamuuliza, afande, wewe ndio umetuma polisi waje wamkamate huyu Wendy hapa mahakama kuu? Akasema ndio, nimewatuma. Nikamwambia hiyo kesi unaosema mmepewa amri mje mumkamate, hiyo kesi haipo Kisutu, wala hakimu wa Kisutu hana mamlaka yoyote kutoa amri kwenye kesi ambayo tayari imeshaondoka mikononi mwake na iko mahakama kuu. Akasema hayo utajua mwenyewe, sisi tunamkamata. Nikasema sawa basi, kama mnamkamata mpeni fursa aitikie na kutii wito wa mahakama kuu ya Tanzania, asikilize kesi yake kwanza, afu akimaliza mtamkamata. Yule afande akakata simu, anaitwa kamishna msaidizi wa polisi ACP Happiness Liza, akakata simu. Alafu akawapigia simu wale askari wake akamwambia, mchukueni huyo Wendy mleteni mara moja. Sasa mimi nikasema kwa nafasi yangu kama afisa wa mahakama siwezi kuruhusu kuona huo uhuni unafanyika mbele ya macho yangu, siwezi. Nikamwambia nyewe polisi, hapa haondoki mtu. Nikafunga mlango, tukaanza kuzozana pale, hapa haondoki mtu mpaka twende kwa jaji.
Bahati nzuri kuna karani wa mahakama, ni karani wa Jaji Butamo, Philip Butamo. Alipoona lile songombingo ikabidi aende kwa jaji amwambie, Mheshimiwa jaji, hawa watu ambao unawaita waingie kwako wamezuiliwa na polisi hapo nje. Jaji akasema waiteni hao polisi. Jaji akawaita wale polisi akawafokea na akawaambia hataki dharau, kwa hiyo kesi iendelee kwanza. Kwa hiyo tukaendelea na kesi wakati wale polisi wako ndani ya mahakama. Maana yake tayari Wendy alikuwa yuko chini ya ulinzi akiwa ndani ya mahakama. Yaani Jaji Philip Butamo anaruhusu mtu aliyekuja mahakamani mbele yake awekwe chini ya ulinzi mbele yake, anaona hivi. Mimi sijawahi kuona mahakama ya hivyo duniani. Sijawahi, nimetembea sehemu mbalimbali duniani, sijawahi kuona mahakama ya hivyo. Yaani jaji anakubali mtu aliyekuja mahakamani akiwa huru awekwe chini ya ulinzi mbele yake. Sasa mimi nataka niwaambie majaji na mahakimu, haya mambo yanafanyika, mnakaa kimya, mchukui hatua licha ya kwamba mna mamlaka. Wakishamaliza kufanyiwa hivi wananchi wa kawaida hawa Dick, Tom and Harry, mtu anayefuata kudhalilishwa kwa kiwango hiki ni nyie majaji na mahakimu. Siku sio nyingi mtayakumbuka haya maneno. Jaji alishindwa kuwafokea hata wale polisi na kuwafukuza kwenye mahakama yake. Wakaendelea kukaa chini, wamemweka yule Wendy chini ya ulinzi. Kesi ikaendelea. Na kimsingi jaji akaahirisha ile kesi bila sababu za msingi ili Wendy aende akakamatwe vizuri apelekwe huko anakopelekwa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, ibara ya 107A kubwa, ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipiga marufuku mahakama ya Tanzania kuto kuchelewesha haki bila sababu za msingi. Labda inawezekana jaji alikuwa hajui hii sheria. Mahakama ya Tanzania imepigwa marufuku chini ya ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isicheleweshe haki bila sababu ya msingi. Kamuulizeni yule jaji jana alipoiahirisha ile kesi jana, alikuwa na sababu gani ya msingi? Hakuna sababu. Yaani ni anaiahirisha ili yule dada wa watu akakamatwe aende huko ambako sisi sasa hivi hatujui yuko sehemu gani. Tangu jana huyu mtoto wake hajanyonya. Ni ubinadamu gani huu ambao tunataka kuionyesha dunia kwamba Tanzania imefikia kwenye hatua hii? Ni ubinadamu gani huu? Huyu mtoto hajanyonya, yule mama maziwa yanamuuma huko aliko, hajala. Ukiwauliza polisi mnamshikilia kwa kesi gani? Hakuna. Ubabaishaji, ubabaishaji tu. Mtu yoyote anayetumia nguvu bila akili anathibitisha ukichaa. Yaani ukikutana na mtu nguvu nyingi, akili kidogo, huyo mtu ni kichaa. Sasa baada ya kuondoka pale mahakamani wakiwa wameshamkamata Wendy William Ishengoma, yuko chini ya ulinzi wa polisi, ulinzi haramu kwa sababu ni ulinzi ambao hutokana na sheria. Nilimpigia simu hakimu mkuu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam, Mheshimiwa Franco Kiswaga, nikamuuliza, Mheshimiwa Kiswaga, unaruhusuje mahakama yako ya Kisutu iandike hati ya kumkamata Wendy William kwa kuruka dhamana wakati ni mahakama yako hiyo iliyotoa jalada la kesi hiyo liende mahakama kuu? Na unajua kesi ikishahamia mahakama kuu, wewe huna mamlaka tena ya kufanya jambo lolote. Mungu amuongezee maisha marefu sana yule Mheshimiwa Franco Kiswaga. Unajua wakati mwingine wanapojitokeza watu wapenda haki kwa vitendo na wakafanya mambo dhahiri tukayaona, lazima tuwasifie na kuwapongeza. Hakimu Kiswaga akasema, tafadhali na kuomba nenda mahakama ya Kisutu sasa hivi, mimi niko safari, lakini nitatoa maelekezo kwa mahakimu waliopo ili swala lako liweze kushughulikiwa. Nilienda mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na nikaelekezwa nimuone Mheshimiwa Hakimu Makube. Huyu ni hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, anaitwa HA Makube PRM. Hakimu huyu akanisikiliza na akaniambia ili haki itendeke, ngoja niwaite pia na upande wa jamhuri waje hapa. Upande wa jamhuri akaja wakili wa serikali anaitwa Frank Rimoi. Anaitwa Frank Rimoi.
Alipofika mahakamani na mimi nilipopewa nafasi ya kuzungumza ili aweze kunisikiliza, majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo, na yapo katika ukurasa wa 54 wa mwenendo wa kesi ya uhujumu uchumi namba 30853 2024, mwenendo wa tarehe 19 mwezi wa 9 2025. Wakili wa serikali Frank Limoi alisema hivi: Mheshimiwa Hakimu, mimi sijapewa maelekezo yoyote kutoka kwa wakubwa wangu nije kwenye hii kesi sasa hivi, na kwa maana hiyo siko tayari kuendelea kutoa majibu yoyote kwenye hizi tuhuma au haya malalamiko ambayo wakili Madeleka anayaleta. Nilipopewa nafasi ya kutoa majibu ya nyongeza, niliiambia mahakama kwamba mteja wangu ameenda Mahakama Kuu leo kuitikia wito wa mahakama na hakuna mahala popote amewahi kuruka dhamana. Sasa mahakama ikasema, na naomba ninukuu kwa Kiingereza alafu nitatafsiri kwa Kiswahili. Since there is miscellaneous criminal application number 15300 of 2025, I therefore suspend the order of arrest of Wendy Ishengoma pending appearance of accused person before this court on Monday 22nd September 2025 to deal with the issue of her bail and upon hearing the side of the prosecution if they had any concern before this court giving the final order on the arrest warrant. The said accused to continue remaining on bail till Monday 22nd September 2025. Ikasainiwa na Hakimu HA Makube. Kwa tafsiri ni kwamba Hakimu Makube wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu alifuta amri iliyotolewa na mahakama hiyo ambayo ilitolewa na Hakimu Lyamuya ya kumkamata Wendy Ishengoma, na akaendelea kusema kwamba Wendy Ishengoma anapaswa kuendelea kuwa nje kwa dhamana yake mpaka tarehe 22 mwezi wa 9 atakapokuja mahakamani, ili mahakama iweze kujua ni kitu gani kilifanya mahakama iweze kutoa amri ya kumkamata na polisi wakaenda kumkamata. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kila Mtanzania bila kujali cheo chake aheshimu katiba na sheria zingine za nchi. Amri ya mahakama inapotolewa inakuwa ni sheria na inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Mahakama imeshasema mbele ya wakili wa serikali Frank Limoi, Wendy William anapaswa kuachiwa huru kwa dhamana kama ambavyo alishapewa hiyo dhamana, ili Jumatatu aje mahakamani. Cha kushangaza, sio huyo wakili wa serikali wala sio huyo polisi anaitwa kamishna msaidizi wa polisi Happy Laizer, wamemwachia Wendy. Hii ni dharau kwa mahakama, hii ni fedheha. Lakini ninachokiona hapa, ninachokiona kwa hichi ambacho kinafanyika, hawa wamepanga kumhujumu tu Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi asichaguliwe kuwa rais. Wamepanga kwa makusudi, kufa kupona, wameapa watahakikisha wanamhujumu achaguliwi. Haiwezekani Rais Samia Suluhu Hassan na chama chake cha Mapinduzi wameweka mabango nchi nzima, wanasema kazi na utu. Utu gani huo unamweka mtu mahabusu bila kuwa na kosa? Yaani wanataka rais akija kivule atukanwe, watu wamdharau kwamba anasema uongo, unasema kazi na utu wakati kuna watu unawanyima haki. Huyu mtoto anakosa gani kunyimwa kunyonya? Ni utu. Kwa hiyo Rais Samia, kama unanisikiliza, najua upo kwenye kampeni, sijui leo uko mkoa gani, sijui uko Kusini Unguja au wapi. Kuna watu hawa hapa kina Frank Limoi, kamishna msaidizi wa polisi Happy Laizer, Hakimu Lyamuya na yule Jaji Philip Butamo, wamepanga usichaguliwe ili kuwaonyesha watu kwamba wewe huna utu, na usipochaguliwa usije ukanilaumu mimi. Sisi chama chetu cha ACT hatuna mgombea mpaka sasa hivi wa urais. Usipochaguliwa usije ukanilaumu, walaumu hawa hao uliowateua hao.
Haiwezekani. Mahakama sasa imeshasema mwachieni. Na IGP Wambura, mimi Wambura rafiki yangu, sijui mpaka saizi huyu Happy Laizer pale kwenye kitengo cha FCU anafanya kazi gani? Yaani mimi nitarajia baada ya huu mkutano na tangu jana alipodharau amri ya mahakama ya kumwachia Wendy, huo umeshamtafutia kazi nyingine kule makao makuu. Mbona kuna mabenchi mengi tu hapo ya kukaa? Yako mabenchi pale akae asome magazeti. Hawezi kuja kuhujumu watoto wadogo kama hawa washindwe kunyonya. Sasa mimi nimemwambia akae naye, yeye akae naye. Alafu mwisho wa siku nione atampeleka wapi. Narudia. Mithali sura ya 28 mstari wa 16. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Yeyote anayehusika kwenye swala hili la Wendy na ambaye anajijua ni mkuu kwenye eneo lake, ajijue kapungukiwa akili. Polisi waheshimu sheria, wamwachie Wendy. Kama kuna maswala yoyote yale yanayohusiana na innocence yake na guiltiness yake, waje mahakamani tukutane. Na mimi bahati nzuri kwenye kesi za jinai, polisi mimi hawajawahi kunishinda kesi wala DPP, rekodi zipo. Utasikia tu upelelezi bado. Yaani ndio hicho anachoweza kusema. Mnamkamata mtu kesi ya uongo magumashi na fosi fosi kidogo, mtu atoe chochote, mkija mahakamani upelelezi bado. Sasa mnalipwaje mishahara watu ambao hamwezi kupeleleza kesi zikaisha, watu wakapata haki zao? Kamateni watu, pelelezeni kesi, leteni mahakamani tupambane. Mahakamani kwenyewe hii kesi mnaojidai kwamba mnayo ametakatisha shilingi bilioni 3, kesi yenyewe kimsingi kisheria haipo. Mmeshabugi tayari, mmekwenda kufanya amendment ya charge sheet wakati mahakama haina mamlaka ya kufanya amendment, ya kutoa amri ya kufanya amendment. Kwa hiyo ndugu zangu, chonde chonde chonde, naomba mapolisi wote popote walipo waheshimu mahakama, wamwachie Wendy aje amnyonyeshe mtoto wake. Polisi anapofanya vitendo ambavyo havitokani na sheria, haviungi mkono na sheria yoyote, huyo polisi anakuwa ni mhalifu tu kama walivyo wahalifu wengine. Mimi nilikuwepo depo, hakuna mahala tulifundishwa kwamba eti ukishavaa uniform ya polisi alafu ukaenda ukaiba unakuwa sio mwizi. Ukishavaa uniform ya polisi ukaenda kumuonea mtu kinyume cha sheria, eti unaonekana wewe sio mhalifu. Waliomweka ndani Wendy kinyume cha utaratibu wamevunja sheria na hawapaswi kulindwa kwa sababu yoyote ile. Naomba sana Mheshimiwa Rais, kipindi hiki cha kampeni ni kipindi cha muhimu sana kwako kuwaaminisha Watanzania kwamba wewe unafanya kazi na utu. Muondoe Happiness Laizer kwenye kitengo cha FCU, sio kitengo cha kujitajirisha pale. Na haya makosa ambayo yanatengenezwa hapo hayana dhamana haya. Huu ni mradi wa watu kujipatia fedha. Mheshimiwa, wewe ni shahidi, ulinisikiliza mimi Mheshimiwa Rais Samia, ulinisikiliza mimi wakati wa masakata yale ya plea bargaining. Na ni wewe baada ya kufanya utafiti ulikubaliana na mimi kwamba plea bargaining ilikuwa ni wizi. Wizi, zimeporwa pesa shilingi bilioni 55 miongoni mwa Watanzania 457, mimi nikiwa ni miongoni mwao. Watu wanatengeneza kesi za uongo, wanawekaeka pale mafiga, afu wanasema kesi hii uhujumu uchumi, utakatishaji fedha. Ukienda pale wanakutishatisha kama hivi, unanyimwa dhamana, unalala ndani, alafu wanakuambia toa hela. Wewe ndio huyu alitoa hela ndio akaachiwa, yuko nje kwa dhamana. Mwambie Hakimu Lyamuya akuonyeshe sheria yoyote aliyoitumia kumpa Wendy dhamana kwenye hii kesi ambayo ilikuwa haina dhamana. Aliitumia sheria gani? Imetolewa kiasi cha shilingi milioni 50 kama rushwa. Na nasema haya kwa kujiamini kwa sababu najua, na yoyote anayebisha twende mahakamani. Wakamilishe upelelezi, walete upelelezi wao mahakamani, waone kama siwavui nguo pale. Hakimu Lyamuya akishirikiana na wenzake akina Frank Limoi wamechukua hela shilingi milioni 50 wakaenda kubadilisha hati ya mashtaka kinyume cha sheria ili wampe Wendy William dhamana. Tutaweka yote hadharani wakitaka mambo, hatuwezi kuvumilia mambo haya.
Unabadilishaje hati ya mashtaka kwenye kesi ya uhujumu uchumi wakati kesi haipo kwenye usikilizwaji wa nani, hatua ya usikilizwaji? Alafu ujanja ujanja mwingi unakuja, ujanja ujanja, mara sijui mara jaji kafanyaje, mara sijui nini. Tunataka haki itendeke. Kama mnamkamata mtu, katiba ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili inasema kila mtu anayo haki ya kuishi kama mtu huru. Huwezi kutumia cheo chako kubambikizia watu kesi, kesi haziendi, unataka wakupe hela. We kama una njia zingine za kutafuta hela, acha hiyo kazi. Ninaamini moja kati ya kigezo kitakachotumiwa na Watanzania kupima hiyo kazi na huo utu ambao CCM ndio wanaunadi kwenye kampeni ni Wendy aachiwe aje mnyonyeshe mwanae leo. Wendy aachiwe leo kabla jua halijazama, aachiwe aje mnyonyeshe mwanae. Watanzania, yako mambo mengi sana ambayo kwa sasa hivi tunapaswa tusimame tuyapinge kwa nguvu zetu zote, kwa sababu kama mahakama itafikia hatua ikacompromise uonevu au watu wanaofanyiwa, wakaacha kuiamini mahakama watu, hatuna sehemu ya kukimbilia. Mahakama lazima ibakie kuwa ni hekalu la haki, temple of justice, ambako mtu akionewa huko mtaani huko na wauni wauni fulani hivi, anajua akikimbilia mahakamani atakwenda kuipata haki yake. Lakini sio hii ya mambo ya ujanja ujanja. Hakuna kesi ya uhujumu uchumi yoyote ya utakatishaji fedha. Polisi wamewahi kuthibitisha kesi hiyo. Wanakamata watu wanawaambia wafanye plea bargain. Plea bargain ambayo ilikuwa ni wizi, wanafanya Kisutu pale akina Wankyo Simon. Akina Biswalo Mganga alikuwa anafanya wizi pale. Zile fedha rais ulikuja ukatuambia ziliporwa zikapelekwa China. Na mimi nakushukuru sana, uliunda ile kamati ya kushughulikia hizo fedha za plea bargain, walikuja kunihoji. Lakini mimi nilishakwenda mahakamani nikaseti precedent kwamba plea bargain iliyokuwa ikifanyika wakati wa Biswalo Mganga na wenzake ilikuwa ni wizi. Ndio maana mimi kesi nilishinda na nikafutiwa hatia. Lakini hayo mambo kama Mheshimiwa Rais walikuwa watu hawakwambii, hayo mambo bado yanaendelea Kisutu. Mawakili wa serikali wanatembea mabega juu kama vile wao ni Mungu. Wanachokijua ni kumpa tu mtu kesi inaitwa uhujumu uchumi, unakosa dhamana. Ili utoke ndio unaitwa sasa njoo ufanye plea bargain. Kwenye hii kesi hakuna plea bargain itakayofanyika. Hakuna. Sisi tumewaambia wale akina Sultani waendelee kukaa Segerea, tunapambana kisheria huku nje. Tutatumia kila njia. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wa Tanzania, naamini ujumbe wangu mmeupokea, wahusika wameusikia, hatua zitachukuliwa. Tunaenda kukaa pale stendi ya mabasi yanayokwenda Chanika. Tunaenda pale kumsubiri Wendy aje. Mleteni Wendy sasa hivi kwa gharama zenu, aje amnyonyeshe mwanae. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni. Kuna swali labda?
Yes, Madeleka, mimi na two insights hapa. Ya kwanza umesema charge sheet ilibadilishwa mahakama ya Kisutu ambapo kesi haijaanza kusikilizwa, ndo ikatoa room akapewa dhamana. Tunaomba kujua hiyo charge sheet sasa hivi walibadilisha kutoka uhujumu uchumi sijui utakatishaji fedha kwenda kwenye mashtaka gani ambayo yalifanya huyu Wende akapewa dhamana, na kwa nini useme kwamba ni rushwa ilitumika? Kwani kubadilisha charge sheet wewe ni afisa mahakama, si utamaduni wa kawaida? Swali la pili kuhusiana na kuruka dhamana, inaonekana Wende alikamatwa baada ya kuonekana haonekani kwenye mahakama ya Kisutu ambapo shauri lake linaendelea. Wewe ni mtaalamu wa sheria, tuweke wazi hapa kwamba kama umeenda kufanya application High Court kuhusiana na hiyo kesi ambayo unaona inaendelea Kisutu ambapo unahisi kwamba hautendewi haki, je, zile proceedings za mahakama ya chini zinakuwa zinasimama kusubiri hiyo application ulioenda kuifanya High Court? Kama zinakuwa zinaendelea, kama Wende hakuwa anaendelea kwenye shauri lake lililokuwa linaendelea Kisutu, huoni kwamba ilikuwa ni haki yeye kukamatwa kupelekwa kule ambako alionekana aliruka dhamana?
Asante sana kwa maswali yako mazuri. Swali la kwanza kuhusu amendment au ubadilishaji wa hati za mashtaka. Ubadilishaji wa hati za mashtaka umewa na kifungu cha 251 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Hey, I put together a free strategy session where we'll dive into your restaurant business. During that hour, when you book a call with me, you will get my full attention and we will chat about your strategies, your business model, your issue that you have in your restaurant. I help a lots of restaurant owners like you. In an hour, you can get a lots of new information. There is no pressure, even if you decide to don't go forward. At the end of the call, you will get practical idea, a different way to see things. And just book the call, and I'm looking forward to meet you.
Ya mashtaka ibadilike? Kifungu cha 251 kifungu kidogo cha pili cha CPA kinasema hati ya mashtaka ikishabadilishwa ni jukumu la mahakama kumsomea mshtakiwa hati hiyo mpya ili huyo mshtakiwa aweze kukiri au kukana kosa lake na hakimu arekodi. Mwenendo wa kesi ya uhujumu uchumi namba 30853 ya mwaka 2025 2024 Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu haionyeshi popote kwamba baada ya hati ya mashtaka kubadilishwa Wendy na wenzake walisomewa alafu wakakiri au wakakana. Kitendo cha kuto kumsomea mshtakiwa hati ya mashtaka iliyobadilishwa, akiri au asikiri, kinafanya mambo yote yanayoendelea pale yawe ni batili. Hati ya mashtaka huibadilishi unavyotaka wewe ili upige dili. Hati ya mashtaka inabadilishwa kwa mujibu wa sheria, na nimekutajia kifungu cha 251 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai. Na sheria haiishii tu kusema ubadilishe, inasema ukishabadilisha nini kinapaswa kufanyika. Msomee yule mshtakiwa. Ukishamsomea akasikia, muulize unakataa au unakubali. Chochote atakachokisema unatakiwa ukiandike. Nitawapa nakala ya huu mwenendo, muangalie kama hayo yalifanyika. Sasa sheria inasema kama hayo hayajafanyika, huo ni uhuni, ni magumashi. Kwa hiyo yote ambayo yaliendelea kuanzia siku hati ya mashtaka ilipobadilishwa, Wendy William Ishengoma akaachiwa kwa dhamana, yote yale yaliyoendelea pale na yanayoendelea sasa ni ubatili mtupu. Hakuna hati ya mashtaka halali ambayo inatakiwa kumshikilia Wendy na wenzake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ukaniuliza ilivyobadilishwa alipewa mashtaka gani? Hati ya mashtaka ilivyobadilishwa, kesi iliendelea kuwa ile ile kwa namba ile ile ya usajili, na iliendelea kuwa ni kesi ya uhujumu uchumi namba 30853 ya mwaka 2024, ikiwa na mashtaka mengi sana yakiwemo mashtaka ya utakatishaji fedha. Lakini Wendy aliondolewa shtaka la utakatishaji fedha. Wendy aliondolewa shtaka lile. Kama mtu yuko makini, nataka niamini ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ina watu makini sana. Mmekusanya ushahidi wenu mkaamua kumpeleka mtu mahakamani kwamba katakatisha fedha shilingi bilioni 3 na milioni 600. Mnawezaje kwenda kumfutia shtaka hilo ili awe nje kwa dhamana kama sio rushwa? Kwanza mmekiuka sheria ya kubadilisha hati ya mashtaka. Pili, naenda kumfutia shtaka la utakatishaji fedha ambalo nyie kuanzia mwanzo baada ya kufanya upelelezi mligundua kwamba katakatisha. Alafu mnaenda kumwachia nje kwa dhamana. Ndio maana nimesema hawataki kukamilisha huo upelelezi kwa sababu wanajua, tunajua kuna rushwa imetolewa. Sio na Wendy, na waliotunga hii kesi ndio wametoa hiyo rushwa kwa sababu wanazozijua wao. Ndio maana nataka kama wanajiamini wako vizuri, twendeni mahakamani. Sio wako vizuri, twende mahakamani. Yaani mtu umemkamata ana mimba mjamzito ya kujifungua, kosa lake huyu mtakatishaji fedha huyu, na kwa taarifa yako alijifungua kabla ya siku. Pressure ile, ule msukumo ule, maisha magumu ya jela. Hata ukipelekwa kule ungekuwa mwanamke ungejifungua tu, alafu unaambiwa utakatishaji fedha haina dhamana. Akakaa kule akajifungua gerezani, alafu umeshamtesa namna hiyo, hatujui hata mtoto afya yake ilikuwaje, maana hamna kliniki yenye viwango kule. Umeshamtesa akishajifungua, wanajitokeza watu, unapewa rushwa Unapokea ile rushwa afu unakuja sema mheshimiwa hakimu, naomba tubadilishe hati ya mashtaka. Sheria hairuhusu wewe ubadilishe hati ya mashtaka wakati huo. Unabadilisha hati ya mashtaka, unasema huyu hana shtaka la utakatishaji fedha. Sasa mwanzoni ulimshtaki kwa nini? Kwa nini ulimnyima dhamana basi mwanzoni? Ndio maana nimekwambia mwandishi John Marwa, kesi hii inahusisha fedha, na kunapokuwa kuna masuala yanayohusisha fedha, mimi nawajua wale ndugu zangu. Sasa ili kuondoa huu ubishi, mimi najiamini 800%. Twende pale mahakamani tuone kama huyo Wendy alitakatisha hiyo bilioni 6 wanaosema wao, bilioni 3 sijui ngapi. Yaani kuna mtindo, na huu mtindo uliasisiwa na Biswalo Mganga na kina Wankyo Simon. Yaani ili wao wapate hela, unadakwa. Ukishadakwa unapewa kesi inaitwa uhujumu uchumi. Unawekewa kosa linaitwa utakatishaji fedha. Ndio ilivyofanyika kwangu. Alafu unaambia bana toa hela. Toa yoyote, waambie hata ndugu zako watoe. Usipotoa unaenda Segerea. Tumekaa pale Segerea sisi karibia mwaka mzima pale. Kuna selo inaitwa special wing. Nakaa kule, hujumu uchumi wote wanakaa kule. Ukitoa tu unaachiwa. Ndio maana akaulizwe hakimu ambaye kasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam sheria akafaulu vizuri. Alitoaje amri hati ibadilishwe wakati yeye sio hakimu anayesikiliza kesi? Alitoaje hiyo? Alafu achunguzwe hizo mali alizonazo kama sio rushwa. Aulizwe wewe mwendesha mashtaka, alipelekaje ombi la kubadilisha hati ya mashtaka kwenye kesi ambayo haitakiwi kubadilishwa mashtaka wakati huo kama sio rushwa? Akaulizwe Happy Liza na Selemani Nyakulinga waulizwe. Kama hakuna rushwa, basi walimuonea kumpeleka mwanzoni gerezani bila dhamana kwa vitu ambavyo walikuwa wanaamini sio ukweli. Ndio maana nasema Mheshimiwa Rais Samia, hawa watu ukiwaacha hawa wanakuhujumu na hiyo kauli mbiu yako ya kazi na utu. Utu, mtu anaenda kuzalia jela bila kosa. Wampa dhamana nini sasa kama kweli walikuwa wanaamini alitakatisha fedha? Hilo jambo la swala la kwanza nimemaliza. Swala la pili, hati ya mashtaka, mwenendo wa kesi iliyopo Kisutu ikiitwa Mahakama Kuu, mwenendo wa kesi Kisutu inasimama? Mwanasheria yoyote Tanzania kamuulize, na kwa kutumia tu common sense, mtu hawezi kushtakiwa kwenye mahakama mbili zinazojiendesha kwa wakati mmoja kwa kosa lile lile. Ndio maana ukiona wewe Kisutu umeshtakiwa kwa uonevu, kwa uongo, ubabaishaji, mbwembwe mbwembwe hivi, sheria chini ya kifungu cha 394 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imekupa fursa uende Mahakama Kuu ukaiombe Mahakama Kuu iitishe mwenendo wa hii kesi huku chini iukague. Sasa kama huo mwenendo unatakiwa ukakaguliwe, alafu kuna kesi inaendelea, inakagua nini sasa? Common sense tu. Yaani wewe unalalamikia mwenendo kwamba hakimu jinsi anavyoendesha hii kesi, anaendesha kinyume cha sheria, anaendesha mahakama kama ghetto. Mahakama Kuu mnao hao mamlaka chini ya kifungu cha 394(1) cha CPA, itisheni mkague. Mahakama Kuu ikishakubali maombi yako, inamwambia inchaji wa Kisutu, naomba hilo faili lote lilete huku. Inchaji wa Kisutu analibeba, analipeleka. Sasa unawezaje kusema kwamba Kisutu tena baada ya hapo ilikuwa haijui kwamba kesi iko Mahakama Kuu? Common sense tu. Ndio maana nimesema siwezi kuacha kunukuu maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 16 kwamba mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Yaani wewe umepigiwa simu, no, umeletewa memo ya kiofisi, official memo, msajili wa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam anakwambia hakimu mfawidhi Kisutu, niletee faili la kesi namba 1234, niletee hilo faili. Wewe utasema mimi naendelea nalo kesi hapo. Utasema hivyo? Kesi ni mwenendo. Kwa hiyo akija mtu leo akakwambia alikuwa Haji Kisutu, sisi tungejuaje? Kwanza mahakama ya Tanzania ni moja. Iwe ni mahakama ya Mtwara, ya Mwanza, ya Buguruni, ya wapi, mahakama ni moja kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa, ibara ndogo ya kwanza, lakini pia ibara ya 108 ambayo inaanzisha mahakama kuu, kwamba mahakama kuu ndio itakuwa kubwa kuliko mahakama zote za chini. Ukishaitwa mahakama kuu, hawa watu wengine wote huku chini, mahakama ya Mwanzo si wapi na Manyele si wapi, zinabidi zisimame. Usubirie bosi kule anasema nini. Sasa hatubishani hapa leo kwamba kesi iko mahakama kuu. Kesi namba nimeitaja 15305 ya mwaka 2025, 15305 ya mwaka 2025. Jaji BK Philip. Tumekuwepo mahakamani kwa miezi mitatu. Hakimu wa Kisutu kama anataka kuendelea na hiyo kesi anatumia sheria gani? Anatumia sheria gani? Ndio maana nimekwambia ipo nadharia ambayo mtu yote mwenye akili timamu lazima aiamini kwamba swala hili ndani kuna rushwa. Kama wana ubavu walete kesi mahakamani waone kama sio rushwa hapa, sisi tukaenda kuuthibitisha. Kwa sababu hawawezi kujificha katika kigezo cha kwamba hawajui sheria. Mtu ambaye amemaliza vizuri kabisa chuo kikuu cha Dar es Salaam sheria, amefuzu, amekuwa hakimu mwandamizi, amewahi kuwa hadi naibu msajili, amekuwa mwalimu kwenye chuo cha Lushoto kule cha mahakama. Leo aje akubali kubadilisha hati ya mashtaka akijua hana hayo mamlaka, kwa sababu Kisutu is not a trial court. Kisutu is not a trial court, and if they don't know the meaning of what is a trial, they have to go and visit the Black's Law Dictionary 10th edition, ndio watajua trial maana yake nini. Lakini kifungu cha 29, Bwana John, kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uhujumu uchumi kinasema mara tu baada ya mshtakiwa kufikishwa mahakamani, siku ya kwanza akafikishwa mahakamani, akasomewa mashtaka yake, mahakama inapaswa kumwambia kwamba hutakiwi kujibu chochote kwa sababu mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza kesi yako. Peke yake hapo tunakubaliana kwa statement hiyo tu. Hii kuwa ni kesi ya uhujumu uchumi, maana yake Kisutu sio kesi ya kusikiliza kesi hiyo. Kisutu sio mahakama ya kusikiliza kesi hiyo. Kesi za uhujumu uchumi kwa mujibu wa kifungu cha 3 na kifungu cha 11 cha sheria ya uhujumu uchumi kinasema zinasikilizwa Mahakama Kuu. Sasa kama kesi inasikilizwa Mahakama Kuu kwa maana ya trial court, ndiyo maana kifungu cha 251 kifungu kidogo cha kwanza cha CPA kikasema ili hati ya mashtaka ibadilishwe, inatakiwa ibadilishwe wakati kesi inasikilizwa na sio Kisutu. Kwa hiyo tamaa ya fedha ndio inayofanya kesi hati ya mashtaka ibadilishwe Kisutu. Na mimi siko hapa kuwapa majibu kwamba eti walitakiwa wafanyaje, mimi hiyo sio kazi yangu. Na mimi naamini kila mtu aliyeenda kusomea kazi ya sheria akaenda kuomba uhakimu au uendesha mashtaka anafahamu na anapaswa kujua hiyo na kutenda haki kama sheria inavyoelekeza. Huwezi kubadilisha hati ya mashtaka. Sasa watu waambie walimbadilishia Wendy hati ya mashtaka. Nani aliyowapa hiyo hela wakambadilishia mashtaka akawa nje kwa zamani? Na sasa hivi hawezi kumfanya kitu kwa sababu hakuna kesi iko mahakamani. Hawezi kumfanya kitu. Kama Jaji Butamu angetusikiliza kwa mdomo, angetusikiliza oral hearing, tukafanya oral submission, Wendy angeachiwa jana. Jaji amekataa kutusikiliza jana, kasema tukafanye kwa maandishi. Miezi mitatu iliyopita kila siku mchenga chenga danadana tu. Akituona sisi anakuwa mkali. Mkali kweli kweli kama mbogo aliyejeruhiwa. Jaji Butamu, Philip Butamu. Miezi mitatu kamweka mwanamke mwenzake, anamzengua tu, anamnyima haki. Sasa kuna wakati unachanganyikiwa kwa sababu huku Jaji Mkuu George Masaju anahubiri mahakama itende haki, huku Rais Samia anasema kazi na utu, huku Jaji Philip anawafukuzeni. Sikilizeni majaji na mahakimu, mimi mahakamani siwezi kuacha kuja, mimi nakuja mahakamani. Yaani wewe kama una grudges zako, una mambo yako utajua mwenyewe, mimi sikukutuma uwe jaji. Mimi nakuja mahakamani. Na huu mtindo wa kuwaambia watu wakafanye kesi kwa njia ya maandishi ni mtindo ambao unawanyima haki watu makusudi. Mtu yuko jela, sio mwanasheria yule kule, sababu jela nzima mwanasheria ni Tundu Lissu peke yake aliyoko kule. Ukimwambia afanye maandishi anaweza kufanya. Wale akina Sultani sio wanasheria, unawaambia waende wakaandike, wanaandika sheria wanaijuaje kama sio kutaka kuwanyima haki? Jaji Philip Butamu, nataka ubadilishe hiyo amri yako. Sisi hatuandiki maandishi, tusikilize kwa mdomo. Unaogopa nini? Nilikuomba mara ya mwisho, ikibidi tufanye hii kesi tupangie hata mwezi Disemba, tuje utupe masaa mawili tusikilize kwa mdomo. Unakataa kutusikiliza kwa mdomo kwa sababu unataka kuwalinda mawakili wa serikali ambao hawana uwezo. Alafu uende ukatupigia juu kwa juu. Kesi tuliyoileta kwako ni kesi ya jinai, tupeleke open court, tufanye kesi kwa mdomo, waandishi wa habari waje, wananchi waje waone kama utatendea wewe haki.
Sisi tunajiamini hiki tunachokifanya, tuko kwa ajili ya watu. Tupo kwa ajili ya watu hapa sisi. Kama kuna mtu amechagua njia ya kwenda motoni, hiyo ni yeye. Sisi wengine tunatafuta kwa namna iwezekanavyo kwenda peponi, kwa namna yoyote ile, kwa gharama yoyote ikibidi. Ndio maana tunajitahidi kufanya yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, ili walau Mwenyezi Mungu aweze kutupa thawabu. Kumtetea huyu mtoto aende akanyonye. Mimi sifanyi kosa hapa. Sifanyi kosa, lakini wao wanakataa kesi isisikilizwe kwa mdomo. Nimesema ibara ya 107 A kubwa, ibara ndogo ya pili, mnaonisikiliza andikeni hivi vifungu. Ibara ya 107 A kubwa, ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipiga marufuku mahakama kuchelewesha haki bila sababu za msingi. Yaani jaji kuwa busy, hiyo sio sababu ya kisheria. Kwani alipokuwa anaiadmit kesi yetu, anaisajili kesi yetu, alikuwa hajui kama yeye yuko busy? Oh, tuko session, sijui vitu, yani mbio mbio tu, yani ujanja ujanja tu yani. Sisi tunataka kesi tusikilize kwa mdomo. Mimi nikienda kwa jaji yoyote, mimi sitaki kufanya kesi kwa maandishi. Kesi za jinai huwa ni kwa mdomo, jinai. Za madai huko mnadaiana benki, si mikopo, si vitu gani? Hiyo fanyeni hata kwa maandishi mnaweza mkafanya. Kesi ya jinai kwanza inatakiwa ifanyike kwenye open court. Sasa tukishaandika kwa maandishi, hiyo ni open court hiyo. Yaani mimi nimekaa hapa chemba kwangu, nimeandika. Na wakili wa serikali naye kakaa kule kaandika. Kampelekea jaji yuko naye kwenye chemba yake kaandika. Si ni kuwanyima watu wasijue kinachojadiliwa. Open court ikiwepo kwa mujibu wa miongozo mbalimbali ya kisheria, inapaswa kesi iendeshwe kwa Kiswahili ili watu waweze kuelewa inakuwaje. Lakini unaponiambia niende nikaandike kesi, na namuomba Jaji Masaju, jaji mkuu, kwa heshima zote, naomba toa waraka jaji mkuu, wape majaji wako na mahakimu. Kesi za jinai haziendeshwi kwa kuandika. Kesi za jinai zinaendeshwa kwa mdomo. Tuende pale tukapige mdomo pale. Anayejua aonekane anajua, asiyejua aonekane pia ajui. Sio mnapeleka watu mahakamani hawajui, mnaanza kuwalinda kwa ujanja ujanja, tukaandike, waende wakadese huko wakafanye madesa. Haiwezekani. Kwa hiyo nadhani Bwana John nimekujibu maswali yako. Asante.